Bwana mtazamaji, aliye mbele yangu ni man of the show, man of the night, man of the match. Huyu ni rapa bora wa mwaka 2024 kwenye mziki wa danse, na hii nadhiri kwamba huyu ni nani. Tuzo imeandikwa Chezaki Danse Music Awards, rapa bora wa mwaka, na huyu ndiye rapa bora wa mwaka. Jina lake lenyewe la tikisa ni Kimbunga Kerosene, upepo tena ule upepo wenye nguvu, uko na power.
Ina maana mimi nikipita napitaga na pasua kila kitu, navunja mpaka hii hapa.
Umeanza. Nimeona ndo kunivunjia ugali wangu kwamba ukipita.
Umeona hata kuvunjia ile. Navunja kila kitu.
Bwana mtazamaji, unaona hiyo nywele hapo, unaona koti, umeona trouser, suruali, unaona mambo yake, unaona mokas. Hii tuzo ndo imeshangiliwa zaidi kwenye huu ukumbi. Imeshangiliwa kwa sababu ameshinda Kimbunga au imeshangiliwa kwa sababu watu hawakutegemea kama ungeshinda? Kwa nini umeshangiliwa sana?
Hii tuzo ameshangilia puisque walitarajia kuwa ndo rapa ambaye ndo rapa kabaki Tanzania. Yeah. Kwa sababu unajua kaka, nikwambie kitu kimoja. Ukiwa stage kaka unafanya kazi, usiangalie kuwa wewe unafanyia kazi bosi, hapana. Au unafanyia kazi mshabiki te. Fanya kazi kwa ajili ya heshima yako wewe na heshima ya nchi yako Tanzania.
Sawa sawa.
Iliyonipatia tunzo ni Tanzania.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Bwana, hii ni tuzo ya ngapi? Umewahi kushinda kabla hapa au ndio mara ya kwanza?
Hapana, ni mimi kwa si bado siyashinda tunzo. Puisque hata kwenye mashindano yenyewe kwa bado siyaingia sana. Puisque nilivyotoka FM Academy kule nilikuja direct Bogos Muzika. Unaona? Sasa nilikuwa siyashiriki mambo ya matunzo te. Hapana.
Kwa umeshiriki mara hii na mara hii umeshinda.
Ya, nimeshinda tunzo hii hapa.
Mganga yuko wapi? Yupo Kongo, yuko wapi?
Mganga wangu mimi sina mganga. Mganga wangu mimi ni Mungu. Yeah. Ni Mungu ndo mganga wangu, Mungu ya ndo kanipatia hii hapa.
Mungu ametaka. Uliongea maneno pale juu wakati unapewa hii tuzo. Hebu yarudia, ulisema nini pale? Nataka nikumbuke.
Yeah, mimi nilisema neno moja nikasema kuwa nashukuru Mungu. Nashukuru pia Watanzania walionipigia kura na kuona thamani ya kazi yangu ninayofanya mbele zao. Maana mimi kaka, mimi napokuwa stejini sijipigi kazi, mimi napiga kazi mashabiki. Sasa hicho kitu kinawashinda marapa wengi. Uwezi simama we rapa, wewe ndo mchezeshaji, wewe ndo una Bill Clinton alipata rapa ya tunzo ya rapa bora Kongo nzima na East Africa puisque anajituma. Rapa uzi simama kama mutiri gongo na rapa tuko na rapa. Wewe ndo unachezesha, unayemchezesha, wewe ushasimama, atachezeshwa na naye asimame. Dansa. Lazima we rapa uamuke.
Uchangamke.
Uchangamuke, wewe ndo rapa, animateur kwa Kifaransa.
Animateur.
Animateur.
Yaani wewe ndio kila kitu.
Wanaita atalaku kwa Kiswahili.
Atalaku.
Sasa wewe atalaku ushalako, ale vimba, vimba ushalala. Lamuka. Shishika mko unacheza na mic unachezesha watu. Wewe ndio una control muziki nyuma. Sasa wewe unafika pale wewe ndio una control, ndio maana unasikia doze doze, wale wana doze muziki.
Piga gitaa, densa.
Wanakusikia wewe rapa.
Iamke unaamsha.
Iamke seben.
Watu
Madansa hii unakata viuno pale, kata loketo, kata kiuno uzazi nini. Sasa wewe hapana.
umelala. Kumbe unalala.
Kama tunaambia ni mabraza zangu nawapenda.
Najua unawaambia.
Nawapenda. Mimi
Unawaambiaje marapa wenzio sasa wa Tanzania?
ninachowaambia tupambane muziki na pia rapa ujitume. Sio rapa ukawa unasimama stejini kama vile muti, hapana. Hapana. Wewe ndio unachezesha wale watu. Sasa ukishasimama mpiga solo na asimame. Muziki sakalanja kala kwa.
Kwenye watu walikuwa wanapambana nao, yupo mtu Kabatano.
Yeah.
Unamzungumzaje Kabatano?
Kabatano ni braza yangu, yuko vizuri. Yeah, yuko vizuri.
Na
Yeah, unajua kama haujakubali mwenzako hauwezi kubalika. Ili uwe mshindani lazima ukubali matokeo.
huyu Papi Katalogi, yeye unaye nani mshindani wako sana alikuwepo hapa? Maana maneno yanakuwa mengi pale. Oya hatari. Papi Katalogi.
Papi Katalogi yuko vizuri, braza yangu ametunga vitu vimefanya kazi na katoa heshima kubwa sana kwa muziki wa dance Tanzania. Nampa big up sana ya heshima.
Lakini yupo hapa Baraka Follow.
Baraka Follow. Baraka Follow mimi antuka kiukweli na mkubali pia, nilikuwa naona kazi zake, nilikuwa naziona kazi zake. Yeah.
Namkubali, siwezi kosa kubali mtu ambaye anapambania kazi yake.
Hitler yupo hapa, lakini tuzo imekuja kwako. Hitler naye unamzungumziaje?
Ya Itila naye iko vizuri. Sikatai mtu iko vizuri. Ya, na nimerapu naye pia FM Academia.
Sasa hapa nani ambaye ulikuwa
Mimi nimekaa FM Academia miaka 6 kaka.
yaani wewe sio rapa wa jana wala juzi.
Mimi sio wajana wala.
Wewe
Mimi ndo unasikia shika hapa hapa Diamond kaimba Tanzania. Naongea mbele ya media.
Diamond Platinum.
Ile unasikia shika hapa hapa ni yangu mimi.
Diamond kachukua kwako, ulimpa akachukua.
Ile shika hapa hapa nimerekodi kuna marehemu Banza Stone 2010. Ale shika hapa iko naimbwa hivi. Ale ya Dolofina mwana mama Adolofina. Ile rap nilitunga kwa sababu ya ina maana kuwa baba mkwe alikuwa anaumwa. Sasa baba mkwe alikuwa anauguzwa na mkwewe. Sasa katika ile kumgusagusa akaanza kupapasa mkwe, anamkusagusa mkwe akamwambia, usishike hapa, shika huku.
Usishike hapa, shika huko.
Ninyoshe huku.
Nyoshe mgongo.
Ndio maana Dolofina mugongo inauma, ale shika hapa, ile ni yangu mimi.
Diamond Platinum amechukua kile kipande.
Ile ni yangu mie.
Amekichukua, aliongea na wewe au alichukua tu?
Chukua tu puisque unajua muziki ya dance ndio vile kwa vile muziki unaweza kaka, hamna kitu kaka, puisque support ni kitu muhimu. Kaka mimi na kipaji kikubwa sana na bado hakijatumika paka sasa.
Diamond watu hawajakitumia vizuri. Diamond alikuwa mmekutana na Diamond hivi ukaongea naye au hata simu hata masuala hata watu wake karibu uliwahi kukutana nao?
Sijakutana nao. Lakini ile kitu ni kitu ambacho nimerekodi kuna Banza Stone, Rufita Connection Band iliyoleta makirikiri Tanzania. Ndio maana tukajita Rufita Connection Band, wazee washika hapa, acha hapa. Angalia na hadithi ipo. Hata Papa Msumari anajua.
Bwana, Diamond Platinum kaona una style tuzo mzee wangu.
Ya na style tonso.
Kama hadi Diamond mwenye Platinum kasikia utamu.
Ya shika hapa chapa, mimi ndo nimetengeneza ile yangu mie. Na ile vimba unasikia vimba watu wanavimba mpaka Marekani. Vimba mimi ndo nimerapo ile.
Ai, bwana, rapa anastahili sana, ni tuzo ambayo anastahili mno na mno na mno.
Antuka.
La mwisho kabisa, natamani kuongea vitu vingi lakini nataka pia nikuache ukapige picha zile picha zako kule nyuma nyuma kule.
Sawa sawa.
Nani alikuwa anakupa mawazo kwenye hii list ya marapa wenzio wakati unakuja hapa? Ndio ulikuwa unajiona una uwezo kushinda, lakini kwa sasa niko na katalogi, nipo na follow, nipo hapa. Nani alikuwa kidogo ulikuwa unahisi inawezekana akanisumbua
Amba nijua kama naweza nisumbua kwa kipaji changu sikumuona mie.
kwenye hiyo orodha, hii list kumuona, jiona mwenyewe.
Yeah. Nilijiona mimi puisque lazima nijiamini kwanza kama mimi kwa msimi nasimamia Tanzania.
Unamwambia nini Diamond Platinum sasa?
Diamond Platinum nampenda sana. She's my brother. Nampenda sana pia napenda support yake itokea hata kwangu mimi Kimbunga rapa. Puisque niko na vitu ambavyo naweza fanya naye ambavyo ni vya hatari. Puisque mimi ni rapa, niko na uwezo wa kufanya vitu. Ila siyapata support my brother.
Kwa Diamond kama anakusikia
Ya, unajua kuna ile kaka, yani kama ananisikia namuomba tu anisaidie support ya kusonga mbele puisque kipaji changu kionekane kwa Watanzania. Bado hakijatumika bado.
bwana, nikuache ukapumzike, lakini siwezi kukuacha hivi hivi kwa sababu ni rapa. Hebu tupe ladha kidogo kidogo, namna ambavyo unafanyaga kwenye jukwaa. Tupe vitu kidogo leo.
Ya antuka, hata nikupatie kidogo. Unajua unaweza ukashika kitambi.
Kwa kitabu.
Hakuna mtu anaibaga kitambi cha mwenzie, unashika kitambi yeye.
Hamna mtu.
Unaona? Sasa mimi nilifugaga mbuzi wakaniibia mpaka kile kinyesi cha mbolea. Alafu nikafuga kuku wakaiba mpaka yale mavi yake ya kuku.
Waona
Nikasemaje kakangu, nifanyeje? Nifuge kitambi
kitabu akichukuliwa.
akichukuliwe. Ndio maana nikarapuje. Mimi kwani nimefuga mbuzi wakanibia zizi zima hii, eti nikafuga kuku wakanibia banda, nikawafuata wazee wa media. Media nini huyo?
Power Media.
Power Media.
Ye baba.
Nikawafuata Power Media wakanipa ushauri Kimbunga hii ni bora nifuge kitambi alafu nicheze cheza kibosi bosi.